Undhuru ila man asfala minkum, muangalieni yule ambaye ni wa chini yenu, muangalieni yule ambaye hali yake ni duni zaidi. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, na wala musimuangalie yule ambaye amewazidi kipato, musimuangalie yule ambaye Allah amempa mali, Allah amempa uwezo. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasema haya? Anasema fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah, hii ni bora zaidi na ni haki zaidi isije ikawapelekea mkadharau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiangalie Allah amekupa neema ngapi? Jiangalie Allah amekupa mazuri mangapi? Sasa leo unapokwenda kumwangalia yule wa chini, kuna mtu ambaye anakula milo mitatu kwa siku, yani anakula asubuhi, mchana, jioni, lakini hashibi. Watakiwa ushukuru. Kwa sababu gani? Kuna mwenzako ambaye kwa siku anakula milo miwili, anakula asubuhi, mchana imepita, anakula usiku. Na wewe ambaye mwenye kula milo miwili kwa siku, asubuhi na jioni, muangalie, kuna mwenzako ambaye anakula mlo mmoja kwa siku, akila pengine ni asubuhi, hajui mchana atatoa wapi, hajui usiku atatoa wapi. Kama atakula mchana, hajui maskini usiku atatoa wapi, asubuhi atatoa wapi. Kama unakula milo miwili, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna mwenzako anakula mlo mmoja. Lakini pia kuna mwenzako ambaye anautamani hata mlo mmoja kwa siku na haupati, anahangaika, anadhalilika, anateseka. Wewe unakula mara moja kwa siku, unaanza kukufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna tajiri ana magari, ana majumba, lakini cha ajabu kuna vyakula amekatazwa hafai kula. Chakula fulani usile, kitu fulani usitumie, mahala fulani usiwe karibu. Yuko na mali lakini ile mali haionei faida, maradhi yamemtawala kwenye mwili mzima. Wewe ni fukara na masikini, chakula chochote kikiletwa mbele yako unakula. Kwa sababu gani? Wewe ni bukheri wa afya, wewe ni mzima wa afya. Hiyo ni neema. Yule Allah kampa neema ya utajiri, kampokonya neema ya afya. Wewe umepewa neema ya afya, hukupewa neema ya utajiri. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ashukuru kwa nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2963. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1507.